Kwa sasa kila mwanachama na shabiki wa Yanga anazungumza lake kutokana na timu yake kuona imepokea kipigo cha pili mfululizo. Mambo hayo hawajazoea, walishayasahau. Lakini leo kipigo cha 3-1 kutoka Tabora United katika mchezo wao wa 10 wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kimewachanganya wengi. Kuna mengi yanazungumzwa, lakini aliyekuwa afisa habari wao Haji Sunday Manara kutumia ukurasa wake wa Instagram ametoa mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa na kuandikwa sana mitandaoni. Manara imeandika alhamdulillah humiliation, katumia neno la Kiingereza ikiwa na maana kama udhalilishaji, yani ile matokeo aliyopata ni kama udhalilishaji. Huu ndio mpira sasa, na hii ndio maana ya ligi kuu. Tukubali leo tumejaa kwenye mfumo na tuwape hongera Tabora United. Tumepoteza pointi 6 mfululizo, lakini hatujanyang'anywa bado ubingwa wetu. Yes, kuna siku kila kitu ukataa ndani ya uwanja, hata mkiwa bora kiasi gani. Hiyo ndio football tunayoijua sisi. Muhimu kurudi kujipanga na kujiuliza nini kinatusibu kwa sasa, na pia kuacha kujiamini kupitiliza. Haji Manara anakiri kuwa kwamba timu yao ilikuwa inajiamini kupitiliza, inaweza kupata matokeo yoyote kwa sababu ilikuwa ikifanya vizuri sana kiasi kwamba nafikiri walikuwa wanaamini kama kushinda ni haki yao. Unadhani nini kimeikumba Yanga kiasi cha kupoteza michezo miwili mfululizo, na siku za karibuni walikuwa hawajakutana na changamoto kama hizo za kupoteza kwa mechi mbili mfululizo za ligi kuu, ukizingatia wako katika nafasi ya kuwania ubingwa na sasa hivi wameshushwa kileleni. Simba imebaki kileleni kwa alama 25, wenyewe wanabaki nafasi ya pili wakiwa na alama 24. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com.